Mwanzo mwisho.
Ah, of course bro. Ilikuwa ni noma. Ngoja nitoke hapa nisogee maeneo fulani. Usikate. Nisogee pale ndani.
Usogee wapi tena mzee?
Oya.
Oh, niambie sasa.
Fresh mwanangu, hongera bana. Naona umefurahi.
I'm so happy bro. I'm so happy. I'm so happy. Na unajua kuna moment ambayo unapewa kila jina baya, unaonekana mkorofi.
Yeah.
Of course hiyo vita sio ndogo. Ukishinda lazima ujipongeze. Hii si yani haijalishi yani unaweza ukaitwa chawa, ukaitwa sijui unatumika sijui nini. Pale ambapo ukweli unakuwa umefahamika inabidi ujipongeze sana my friend. Au unasemaje mzee wangu?
Sure bro. Unajua katika kitu ambacho mwanaume unatakiwa uwe nacho ni msimamo, unajua.
Ah, exactly. Exactly.
Yeah, cha muhimu ni msimamo. Mimi nikupongeze bana.
Ili Mm.
Na ya nikupongeze na nafikiri ni jambo zuri kwa sasa hivi tunaelekea kwenye kuzungumzia mchezo wenyewe na sio tena masakati.
Yeah, exactly. Uko sahihi kabisa. Hili jambo wewe unalichukuliaje na limekufundisha nini? Kwa sababu mpira wetu umeona ambavyo umekuwa na drama nyingi sana.
Mimi nafikiri cha msingi watu wanapaswa kuwa na msimamo. Yaani mtu unapaswa kuwa na msimamo, na hata kama ni kiongozi wa bodi, kiongozi wa shirikisho, unatakiwa na msimamo, alafu pia ukishakuwa na msimamo uwe na maelezo thabiti juu ya msimamo wako ambao unao.
Yeah.
Yeah, so nafikiri hicho ndo cha muhimu zaidi.
Of course nili kabla sijaingia live hapa nilikuwa napitia vyanzo vyangu. Moja kati ya chanzo ambacho nakiamini sana sana kimeniambia hichi ambacho umekiona ni mwanzo tu. Hawa wawili ambao umewaona ni mwanzo, ni trailer, kuna wengine wanafuata wakubwa zaidi.
Okay, sawa sawa. Kuna mtu ananiuliza wewe na Farhani mlikuwa mnauziana material?
No, unajua Richi Falani anajulikana kama shabiki wa Simba, lakini ni mtu ambaye yuko smart linapokuja swala la haki.
Ndio.
Yaani pamoja na usimba wake, lakini alipitisha macho kwamba hapa katikati nani mwenye haki, akachagua upande, na amepigwa sana mawe kijana wa watu maskini, pigwa sana mawe, unatumika, unatumikia laptop sijui nini, yani vitu kibao kweli kweli. So unapokuwa unaona mmefika hatua kile ambacho mlikuwa mnakitetea dunia inajua kwamba ndo kilikuwa sahihi, lazima ufurahi. Au unasemaje mzee wangu?
Ni kweli Hans. So mchezo wenyewe unafikiri, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba Yanga walikuwa hawaogopi Simba. Na
Exactly, uko sahihi kabisa.
kiukweli mimi kwangu naona bado mechi ni ngumu kwa Simba, kwa sababu tukijaribu kupima kwa experience ya michezo kadhaa iliyopita, still Simba wanaonekana wana struggle sana kwa Yanga. Lakini mechi labda yenyewe unaionaje itakavyokuwa tarehe 25? Hizi siku kadhaa zilizobaki zinatosha kwa ajili ya kujiandaa na mchezo?
Sikiliza maneno yangu Rich Kiza, kuna 80% kuna mtu anapoteza kabla ya dabi, kuna mtu anadondosha alama kabla ya dabi. Yaani inawezekana ubingwa wenyewe ukaamuliwa, inawezekana ukaamuliwa kabla ya dabi yenyewe.
Simba ya Yanga.
Hizi mechi mbili mbili zilizobaki hizi kabla ya dabi, kuna mtu anadondosha alama.
Okay. Kwa sababu Yanga wanacheza na Prisons, watacheza na Dodoma. Sasa Simba sizikumbuki. So unaamini hapo kuna mmoja na
Simba anacheza na Ken Gold na Kagera.
yeah, Simba na Ken Gold na Kagera. Na mmoja watacheza KMC, nyingine wanacheza Mbeya.
Yeah, sahihi.
So mmoja atapoteza kwenye hizo mechi mbili mbili.
Yeah. Nahisi kuna mtu anadondosha alama. Nahisi
Mtaje kwa kulingana na kile ambacho unakiona.
kama hajadondosha alama and then tunakwenda kuwa na fainali ya dabi.